Na timu ya Yanga ama kwa upande wa timu ambayo inashika nafasi ya pili, timu ya JKT Queens, wao ambao wana pointi 7 katika michezo mitatu ambayo wamepata kucheza. Sasa unakuja kuangalia ni kwa namna gani Simba Yanga, namna mechi inakuwa na mvuto wa kiasi chake. Licha ya kwamba Simba Queens wanapata nafasi kubwa sana kuweza kuona kwamba ni jinsi gani wanashinda, na ukitazama toka wamekuja kwenye ligi hii, kama kumbukizi zangu ziko vizuri, Yanga Princess wameshinda kwenye mechi za ligi ni mara moja tu. Kwenye mechi za ligi wakiwa wameshinda ni mara moja kama si mara mbili, kitu ambacho pengine Simba Queens wanaweza kawa na faida kubwa sana kuingia kwenye mchezo huu kwa namna vile jinsi ambavyo wameshinda michezo takriban mitatu chini ya kocha wao Basigi. Licha ya kwamba timu ya Yanga Princess kwa wakati huu hapo wako na Edna Lema maarufu kama Mourinho, lakini mpaka hivi sasa hawajashinda mchezo hata mmoja. Lakini kuelekea game ya kesho, mwalimu Edna Mourinho yeye amezungumza na kusema kwamba ni game ambayo anaipa heshima kubwa, licha ya kwamba kwenye ngao ya jamii nusu fainali wao walipata kushinda kwa changamoto ile mikwaju ya penati, na kila game akizungumza kwamba zinakuja na approach yake. Lakini mwalimu Basigi pia Yusuf Basigi kwa upande wa timu ya Simba Queens na alizungumza namna vile jinsi ambavyo wamejiandaa, huku akisema kwamba ni moja kati ya game ambayo itakuwa ni nzuri na muhimu kwao ili kujihakikishia kwamba wanazidi kujikita kileleni zaidi kwenye upande wa msimamo wa ligi kuu ile ya wanawake. Nini kitakachokwenda kujiri?
Swali kwake. Yes.
Coach, congratulations for your.
Name and the media, please.
My name is Terence Renatus from Works Sports Media. Congratulations for your preparation. Yanga Princess, right now they have a very beautiful team. What do you think will be the biggest challenge to you when you're going to face Yanga Princess tomorrow?
Well, the first and foremost challenge is the fact that it's a local derby. These are the two clubs that always want to have the bragging rights. So that is the first challenge. And in as much as we are not looking back, they are also coming all out. And then I know the fans are also coming to cheer their teams. And for me, I think that we have also put in place what it takes to win the game, in as much as they have also prepared for the game. So we are focused, and we have our tactical ploy in mind until the kickoff time.
Another question? Yes.
My name is Joan from Rainbow Media. Coach, this is more than a league match because it's a derby. The coming earlier in the women's football. Do you think you are prepared enough to address this because it's coming earlier?
Prepared enough?
Yeah, I think you are good enough to face Yanga Princess.
Oh, why not? We are much prepared. That's what I said earlier on. We are not looking any stone unturned. We are not looking back. And I know my players are poised for the game. They want to appease their fans. They want to make themselves proud. And I have also come, this is my first game to play against Yanga, because the first one, the Shield Cup, I was not on the technical bench, though I was behind the perimeter. I am now going to have the feel of the game itself. So psychologically, I am also mentally prepared for the game in as much as my players. So I think that I respect our opponent very well, and it's going to be a very good game.
My name is Hassan Hoza from Kawaga Media. Coach, there are any player missing tomorrow? There are any player missing tomorrow?
They are
There are any player missing tomorrow?
Any player missing tomorrow?
promise missing
Missing. Yeah, you miss any player
Missing.
my mission.
tomorrow. Yeah, missing any player tomorrow.
Oh, all the players are set. I think that all the players are ready, and they are much fit, and they are much ready for the game. I don't have any serious injury concern. The players I need them for the game are all ready.
Another question?
Kwanza kabisa ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na uzima.
Kwa upande wa wachezaji sisi tumejiandaa vizuri na kila mchezaji ana morali na yuko tayari kwa mchezo. Tunafahamu tunaelekea katika mchezo mgumu, ni mchezo mkubwa na sio mchezo rahisi. Na pia tunafahamu Yanga ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri na tunafahamu uwezo wao. Lakini sisi kama wachezaji tutaenda kwa kuwaheshimu katika mchezo huo. Tutafata maelekezo ya walimu kwa maana walimu wameshamaliza kwa upande wao. Tutacheza kwa nidhamu ya hali juu na ya hali ya juu na kupambana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri.
Mchezo wa kesho watawaheshimu wapinzani katika mchezo ambao wanawafahamu wapinzani wao kwa namna ambavyo walivyo wagumu. Maswali kwa Amina?
Nyinyi kama wachezaji kiujumla mmeongea nini kwenye mchezo wenu wa kesho? Maanake kwenye ngao ya jamii mmepoteza dhidi ya wapinzani ambao mnaenda kukutana nao kesho.
Tukiwa kama wachezaji muda wote tunaongea, tunahamasishana kutokana na kila mchezaji anafahamu umuhimu wa mechi huu na anafahamu ukubwa wa mechi hii. Mechi ni kubwa, mechi ina umuhimu na ni derby. Kwa hiyo tunapokuwa pamoja tunahamasishana kwamba kila mchezaji anatakiwa kujitoa, kupambana, kuhakikisha hatuwezi kupoteza tena huu mchezo kwa mara nyingine, kuhakikisha kwamba tunaenda kuwini hii mechi. Ni mechi muhimu kwetu.
Swali lingine. Kesho dhidi ya Simba Queens, baada ya kuishinda kwenye ngao ya jamii, sasa ni kwenye ligi kuu ya wanawake. Mambo yakoje?
Nafikiri sisi kama timu tumejiandaa vizuri. Tunafahamu umuhimu wa mechi dhidi ya Simba na Simba ni timu bora tunawaheshimu. Ni timu pia ambayo inaongoza ligi msimu huu, haijapoteza mechi yoyote, na sisi hatujapata matokeo mazuri kwa maana ya mechi zetu za mwanzo, lakini mechi ya derby ni mechi ambayo ina mipango yake na plani yake kuhakikisha kwamba unaenda kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi kama timu tuko tayari kwa ajili ya mechi ya kesho. Mimi nafikiri kazi ya mashabiki ni kuisapoti timu, na kila mwalimu anavyoenda kwenye mchezo manake anatamani kushinda hiyo mechi. Tunafahamu umuhimu wa mechi ya Simba, ni mechi kubwa ambayo huwezi kuitabiri kwa maana matokeo ya mechi ambazo zimepita. Hii ni mechi mpya, ni mechi nyingine tofauti kabisa. Inawezekana tukawa hatuna matokeo mazuri kwenye mechi ambazo zimepita, lakini tukapata matokeo mazuri kesho. Na vile vile kwa upande wa Simba pia wameshinda mechi tatu, lakini haimaanishi kwamba watakuja.
Macho tutaelekeza moja kwa moja katika dimba la Chamazi jijini Dar es Salaam ambapo tutakwenda kushuhudia derby ya Kariakoo kati ya timu ya Simba Queens dhidi ya timu ile ya Yanga Princess.